Mambo vipi? Ya leo ningependa tufanye freestyle ya so kwamba nitafanya kwa sababu labda kwa sababu ni kitu ambacho kishafanyika, no I need kwamba tufanye freestyle na niwaonyeshe ni namna gani ya kutumia any LUTs ambao unakutana nayo, kwa sababu nimepata na changamoto kwamba mtu unampa LUTs japo ameona tutorial, lakini anakuja kuambia LUTs haifanyi kazi perfect as yeye kaona labda kwenye kazi yangu. So mi ninachopenda kusema kwamba cha kwanza guys, lazima tufahamu. Cha kwanza lazima tufahamu kwamba let's say, ngoja tuelekezane hapa. Lazima tufahamu kwamba unapopewa LUTs lazima ujue ni aina gani ya LUTs. Sawa, kuna aina kama tatu za LUTs. Kuna moja huwa inaitwa STD. STD kwa maana ya tuseme kwa kirefu chake ni standard, si ndio? Lakini kuna ya pili huwa ni log, kuna ya tatu ni vlog. Sasa ya let's say tuseme standard hii ni special kwa ajili ya picha ambayo kitaalamu tunaita record 709. Kama kitu ushakutana nacho kama hicho ni record 709. So then hii log ni flat image but super. Hii inakuwa super kiasi, is not a flat image, lakini hii vlog ni ile super flat image, yani hii huwa ni flat ambayo ni ngumu zaidi ya ile tunasema nini, ngumu zaidi ya ile nani, ile log ya kawaida. Hiyo ni A, sawa. Kwa hiyo hapo unaweza kuona tuna standard, umeona, tuna flat image ambayo ni super, lakini sasa kuna super flat image ambayo ni ngumu zaidi. Mfano naweza nikakupa mfano, tuachane labda na hiyo. Let's say tuseme kwenye Sony, tuchukulie mfano kwenye Sony au Canon, tuchukue Sony. Mfano kwenye Sony camera, sawa, record 709 unaweza ukaipata ukiweka kwenye profile picture ukaweka labda sign 4, umeona? Then log labda ukaweka S-log 2, then hiyo vlog ambayo ni ngumu zaidi ukaweka S-log 3, umeona? So mojawapo hapo inakuwa ni very super flat. Hii huyu bwana S-log 3 anakuwa very super flat, umeelewa? Au kwenye red camera hivyo hivyo. So inatakiwa ujue, so zile LUTs zinavyokuja huwa zinaandikwa. Mfano najitahidi kwenye my LUTs, let's say niseme nimeandika J STD means ni standard. So hii uta apply kwenye picha yenye record 709. Nikaandika J log, it means kwamba hii ita apply kwenye Picha yenye log, si umeelewa? So most of my LUTs au most of LUT which is ni nzuri iwe ni standard. Kwa sababu gani standard? Standard inakuwa inakuja na ikiwa haina high contrast, si umeelewa? Inakuwa haina high contrast, haina black level kubwa. So hiyo black level unaweza ukaifanya wewe. Sasa basi, kitu ambacho hawakijui watu ni kwamba kuna tofauti. Sawa, hapa tumeanza na hapa, tunakuja na hapa na kuna tofauti ya, kuna kitu kinaitwa nodes. Wenzetu wa hawa wenzetu wa DaVinci wanaelewa kitu kinaitwa nodes. Sisi huku tuna layer, ni kama kitu kama layer. Okay, it's the same katika mpangilio wa kupanga effects huku, sawa. Kuna tofauti ukianza kuapply LUTs na ukaja ukamalizia na LUTs, kunakuwa kuna difference results. Let's say kwa mfano hii ndiyo picha yangu, sawa. Hii ndio picha yangu. Nikianza kuapply LUTs before, kwa sababu this is log, tuseme hii picha ni log. Sasa nina LUT ambao ni standard, sijui tumeelewana. This image ni log image, lakini nina LUT ambayo imeandikwa STD. Means what? Natakiwa hii picha niipeleke kwenye record 709. Sasa watu watauliza record 709 ni nini? So record 709 it means let's say kwamba labda nifute hii record 709 means kwamba ni picha yenye saturation, picha iwe na contrast, sawa. Sasa kwenye contrast hapo panazaa highlight, panazaa tuseme highlight, sawa, mid tone and shadow, sijui umeelewa. Hapa pia kuna kitu kinaitwa temperature, kuna kitu kinaitwa temperature. Let's say kama nimekosea ni typing error, lakini hivi ndio vitu ambavyo Record 9 inakuwa navyo, which vikikosekana ndio inakuwa low, sijui umeelewa? Yani iwepo saturation and contrast. Kwenye contrast ndani yake kuna highlight, midtone and shadow, then kuna kitu kinaitwa temperature and tint, vitu kama hivyo. Hiyo picha ndio inakuwa Record 9. Kwa hiyo tunaposema this is log, tunahitaji kwanza tuifanyie, let's say tu iwe record 9. So labda mi let's say naingia kwenye effect, then naitafuta natafuta ya color correction, no, naingia kwenye magic bullet na naingia labda kwenye color list 4. So naenda kuifanya, yani means ku create contrast, it means sasa ndo hii hapa shadow, highlight and nini, hapa ndo na create contrast. Kwa na create contrast ya record ili niweke kwenye record 709, yani it means ndo standard image kwa lugha nyepesi, yani standard image ya macho ya mwanadamu yanamuona mtu akiwa na rangi, sio mtu anakuwa yuko flat. So ndo nairudisha kwenye rangi, alafu baadaye ndo na apply hiyo nani yako. So unaweza ukaona Let's say labda kama nimeweka hapo, hiyo ndo level, labda naongeza contrast, ni vile ambavyo mimi napenda. So umeona, kwa sababu sasa the nature of LUT ni kuchange the color ambayo iko kwenye record 09. Sasa isipoona zile color hutaona matokeo. That's why tunatengeneza kwanza hichi kitu kinaitwa record 09. Then sasa baada ya hapa ndo naweza nikaingia kwenye let's say creative, nika apply LUT, let's say la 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 la. Sasa ukiona mfano my best LUT, umeona kabisa create skin STD STD create STD, this is log. Nikiweka utaona inakupa matokeo mengine tofauti na standard. Sasa let's say nimeweka sasa hii, you see, very nice. So mfano let's say sasa umeona inavyo apply kwa urahisi na kwa uzuri. So hii iko baada ya Colorista, baada ya record 09, sawa, ndio imekuja kuwekwa hichi kitu kinaitwa LUT. Labda napunguza intensity, sawa. Lakini pia nina option kwamba baada ya kuweka LUT yangu ndo nina option ya au aidha unaweza ukafanyia kwenye Colorista whatever ya kuchange temperature kutafuta look. Guys, narudia tena, temperature ni kati ya kitu ambacho kinaweza kikahamisha matokeo ya LUTs. Temperature ndo kitu kikubwa. Kama ulikosea kuweka temperature, mfano ningekuwa na white kwenye nani yangu na white huku ningepick white na kuonyesha mfano. Mfano nikawa na wrong temperature yenye more blue, matokeo yake ni hayo hapo. Kwa ina maana picha yako kama ilikuwa na more blue, huwezi ukapata the same results na mimi. Umeona, wewe uko na more blue, kwa matokeo yatakuwa na hayo. So hiyo ni temperature ambayo ni cool. So before that it means ilikuwa hivi, umeelewa? Kwa ukiweka LUTs inakuwa hivyo. So najaribu sasa kuchange temperature to warm, you see, hayo ndo matokeo ambayo yangeweza kutoka, lakini when ukaweka perfect temperature, you see, labda sasa hii ndo perfect temperature ambayo haijazidi wala kupungua, let's say hapo. So unaweza ukachange na kitu kinaitwa tint kwa udogo sana, ni vile wewe utakuwa una feel sawa. Yeah, very nice. So you see, hii ndo namna ya kutumia hizo LUTs ambazo zinakuwa zina jina la STD kwa maana ya standard. Hiyo ndo namna ya kutumia. Lakini sasa upande wa pili, je, log unatumia vipi? Okay, so nafuta Colorista, nafuta Lumetri. Sasa maana ya log ni kwamba log in nature yake, wanapokuambia hii LUTs ni ya log, kwenye nature yake tayari inakuwa na contrast, inakuwa na some saturation, yani tayari washa balance shadow, highlight and midtone for the same time, then na ile color ambao wao wameshai grade au kama mimi nishai grade. So when tunakuwa tunatengeneza LUT ni kufanya tu hizi adjustment ambazo nimefanya kwenye Colorista, then nimefanya kwenye LUT 3D, then na save moja kwa moja, ile inakuwa ni log. Umeelewa? So labda tuende tuka apply sasa log. Una haja ya Kwenye kuapply log una haja ya kwanza ku create kwanza contrast na nini, kwa sababu by nature yenyewe inakuwa na contrast. Kwa hiyo unafanya hivi, let's say unachukua hii ndo log, una apply, utaona yenyewe itakuja na yeah, you see imekuja na saturation moja kwa moja, iko na contrast. So wewe baada ya hapo ndo unafanya tunasema small, unafanya small adjustment, tunafanya small adjustment kwenye curve, labda let's say unafanya kwenye curve some adjustment, then you can change the temperature. Unaweza kubadili temperature sasa kulingana na wewe ambavyo utaona which inakuwa good. Ona yeah, mfano nataka tinti, yeah, let's say here color inakuwa orange fulani, umeona, lakini hata kama kuongeza na nini kidogo. So unapo apply log cube yako hiyo ya LUTs, anza na unapo apply log anza na LUTs. Unapo apply standard anza na correction, then apply standard juu. Nafikiri hapo mtakuwa tumeelewana vizuri. Sasa kuna tofauti. Let's say ngoja, wacha labda nikate hii, alafu hapa nitoe color then nitoe Lumetri. So then nijaribu kuapply standard kwenye log image. Kwa nikiapply mfano standard kwenye log image, yeah, umeona inakuwa iko kwa mbali sana, sijui umeelewa, inakuwa iko kwa mbali sana, tofauti na hii ambayo you see the difference. Hii ni standard, then hii ni log pasipo kuapply chochote. Color list nimeizima hapa, common the difference. Lakini pia hukatazwi kuanza na LUTs kama hivi, standard is fine. Unaweza ukaendelea ukaanza na LUTs, then ina maana hapo unachokuwa unakifanya unafanya juu ya hiyo LUTs, sijui umeelewa? Unafanya juu ya hiyo LUTs. Kwa mfano hapa na edit LUTs imeanza chini ambayo ni standard yangu na wala hukatazwi. Umeona? So sometimes you can get the good result. Umeona? Then ukaongeza saturation, labda ukachange kidogo temperature, whatever you like here. So swali linakuja sasa, hizi ni kuambia ni kama layer kwetu sisi, lakini kule ni kama node. Kuna utofauti wa pia kuanza na LUT au kuanza na color list. Kwa mfano tukichukua color list tukaipandisha juu, you see the difference. Kuna matokeo mawili tofauti, angalia kwa makini. Hii naishusha naipandisha juu, unakuta kwenye hii ukitanguliza LUTs, it means ukifanya saturation, unafanya saturation ya LUTs, sio nature ya picha. Kwa ukifanya saturation ya LUTs, na maana rangi zinaibuka kwa urahisi za ile LUTs. Umeona, kama LUTs ukitanguliza, sio? Umeona? So ni wewe macho yako yatakuwa yanahitaji nini kwa muda huo. Sasa mfano hapa kuna more blue, Mimi nasema bwana, blue siitaki kiasi, kwa sababu pia lazima ujue namna kukata blue. Kama na utaki blue unatumia hii curve. Curve ndo kazi yake hiyo, kupunguza rangi ambazo pengine unakuwa huzitaki au unazitaka zaidi. You see, nikipunguza hapo inatoka na kuwa kijani. So guys, hope mmenielewa namna ya kutofautisha hizo, na kila LUTs inafanya kazi according to, yeah, inafanya kazi inategemeana sana na aina ya picha umepiga vipi. Please piga picha yenye location nzuri, piga picha yenye mwanga mzuri, utapata matokeo. Please usijipigie tu picha alafu ukaja ukalalamika LUTs haifanyi kazi. Piga picha kali, utapata matokeo. Asante.